Amani.
Oh, amani ya Yesu.
Amani.
Amani ya tosha.
Amani.
Amani ya tosha.
Amani.
Oh, amani ya Yesu.
Amani.
Amani ya Yesu.
Amani.
Nisikie makofi ya juu pale. Wa. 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 Hallelujah. Hallelujah. Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ni ngome yangu.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
La Yesu.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ni ngome yangu.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina lenye uweza, ni jina la Yesu. Jina lenye uweza, ni jina la Yesu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ni ngome yangu.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ni ngome yangu.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina lenye mamlaka ni jina la Yesu. Jina lenye uweza ni jina la Yesu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ni ngome yangu.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ni ngome yangu.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina la Yesu Makofi yako, chapie Bwana makofi yako, chapie Bwana makofi yako.
Hey.
Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako nainama. Mimi ninakuabudu. Mikono yangu nainua. Mimi ninakuabudu. Mbele zako nainama. Mimi ninakuabudu. Mikono yangu nainua. Mimi ninakusema Baba.
Mimi ninakuabudu.
Ita Baba.
Baba, mimi ninakuabudu.
Mbele zako.
Mbele zako nainama.
Mimi
ninakuabudu.
Mikono yangu.
Mikono yangu nainua.
Mimi
ninakuabudu.
Mbele zako nainama.
Mbele zako
Mbele zako nainama.
mimi ninakuabudu.
Mikono yangu nainua.
Mikono yangu
Mikono yangu nainua.
mimi ninakuabudu.
Ita Baba, Baba. Baba, Baba.
Mimi ninakuabudu.
Yesu.
Kufanyia ibada, kukutukuza, kuliinua jina lako takatifu, kuliabudu jina lako, maana hakuna Mungu kama wewe. Mbele zako tunainama, mbele zako tunasujudu, mbele zako tunashuka na kupungua. Father, we worship your name. We adore you, Jesus. We glorify your name, Jesus. We hire you in the heaven, and the none like you, Jesus. We worship you. Tunakuabudu peke yako Bwana, tunakutukuza Yesu, tunakuabudu, tunakupa ibada ya mioyo yetu, ya mioyo yetu. Ipokee, ipokee. Yesu, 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 Yesu. Mbele zako tunainama, tunasujudu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Ni kweli Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunaungana na malaika na maserafi ambao wanakizunguka kiti chako cha enzi wakisema unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa adhama, unastahili kupewa sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu mkuu sana, ni Mungu uketie mahali pa juu sana mbinguni na duniani, ni mahali ambako umetuweka watoto wako ili tuendelee kufanya kazi ya kukuabudu wewe. Asante Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo tena ambao umetupa kwa neema yako tuje tukutanike mahali hapa kwa ajili ya kukuabudu wewe, kwa ajili ya kukuadhimisha wewe. Na asante kwamba tena tunapofikia siku ya leo na siku ya mwisho katika wiki hii, Bwana, tutakuona tena ukisema nasi, na tutakapoenda kuleta maombi na mahitaji yetu mbele zako, Mungu utakwenda kuyasikia na utakwenda kutupa tena majibu yetu ambayo tunayasubiri katika siku hii ya leo. Msaidie kila mtoto wako ambaye ameingia tena katika nyumba yako asubuhi ya leo, unaposema naye akasikie tena kile ambacho utasema naye katika asubuhi ya leo. Lakini asante kwa ajili ya ujumbe huu ambao ulitupa kusema na watoto wako katika wiki nzima Bwana, maana watoto wako wanaenda kuinuka tena hata kama wengine hawakuweza kutokea, lakini tunaomba kwa ajili yao e Bwana, wale ambao walirudi nyuma, wale ambao walikata tamaa, wakaacha maombi, wakaacha ibada kwa sababu ya vile vizuizi ambavyo adui aliviinua kwao. Sante Mungu, maana utaenda kuwasaidia tena, utaenda kuwarudisha tena wale ambao tuliona wakitumika kinyonge, wale ambao hatukuwaona kabisa, lakini utaenda kuwarudisha tena. Na dalili ya kwamba umesikia maombi yetu ambayo tumekuomba katika msimu huu, utaturudishia watu ambao walikuwa wamekata tamaa, utaturudishia watu ambao walikuwa wamechoka. Asante Bwana, maana utatenda kwa uwezo na nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tuseme amen. Amen. Shangilie Yesu tena kwa makofi mengi. Kama una nguvu, una amani ya kutosha, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya wiki nzima ambayo amekuwa nasi akisema nasi ujumbe wake, na leo ni siku ya kuhitimisha, na tunapoianza sasa ibada hii ya leo, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, tuianze tukilitaja jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Unificha, unificha, adui hatani pata, unificha, unificha mkononi mwake. Sema tufani japo vuma, tufani napovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwake. Unificha, unificha, adui hatanipata, unificha, unificha mkononi Haleluya. Wangapi wamefichwa katika mikono ya Bwana? Amen, amen, amen. Asante sana. Naomba tuketi katika uwepo wa Bwana. Hakika tukifichwa katika mikono ya Bwana tutakuwa salama. Haijalishi tufani inavuma kiasi gani, lakini kama tumefichwa katika mikono ya Bwana tutakuwa salama. Tulikuwa tunazungumza habari ya vizuizi, habari ya changamoto nyingi ambazo adui anaziinua ili kutupunguzia mwendo wa kumwabudu na kumtumikia Mungu. Lakini tukiwa tumefichwa katika mikono ya Bwana tutakuwa salama. Hilo ndio tunataka tuhitimishe nalo katika siku ya leo, kwamba hakuna jinsi ambavyo tunaweza kuwa salama kama tutakuwa nje ya mikono ya Bwana. Maana imani tuliyo nayo inawindwa sana. Adui anawatafuta waabudu wachache, kama nilivyokuambia tangu Jumapili kwamba waabudu wachache wako, waabudu wachache ambao wako duniani, na hao Mungu anawatafuta kama anavyosema kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 23 kwamba Baba anawatafuta waabuduo halisi watakaomwabudu katika roho na katika kweli. Na ujue kama watu wanatafutwa, kitu kinachotafutwa ni kitu ambacho ni adimu sana. Kitu kinachotafutwa ni kitu ambacho ni original, ni kitu ambacho hakipatikani kiurahisi. Kwa hiyo kama wewe ni mwabudu halisi ambaye Baba anakutafuta, ujue na shetani naye anakutafuta ili akuondoe kwenye kundi hilo, maana anataka watu watakaomwabudu yeye na sio watu watakaomwabudu Mungu. Kwa hiyo ndio maana anawapiga vita sana wale wanaomwabudu Mungu ili watoke kwa Mungu waende kwake, watoke kwa Mungu waungane na watu wanaomwabudu. Lakini kwa msaada wa Mungu na kwa maneno yale ambayo tumeyasema hapa katika wiki hii nzima, Mungu atakusaidia uwe miongoni mwa waabudu wachache, hata kama unapigwa vita, hata kama kuna vizuizi, hata kama kuna changamoto, uzishinde, uendelee mbele katika kumwabudu na katika kumtumikia Mungu wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu punga mkono kama una amani. Hebu punga mkono tusalimiane. Kama kuna kitu ambacho umeendelea kujifunza katika wiki nzima, Mungu akusaidie sana. Kila ambacho umejifunza, shirikisha watu wengine ambao hawakuwepo. Wewe ambao umepata kitabu pia endelea kusoma. Utakaposoma kwenye kitabu, yako mambo mengi ambayo nimezungumza kwenye kitabu changu cha Twende Kanisani, Ibada na Waabudu Halisi. Na kama kuna kitu ambacho utajifunza, wafundishe na watu wengine, washirikishe na watu wengine. Kama kuna mtu unaweza kumnunulia kitabu kile ukampatia ili naye pia aendelee kusoma, chukulia hicho kitabu aendelee kusoma. Ikiwa una swali lolote kuhusiana na yale ambayo utaendelea kuyasoma katika kitabu kile, namba zangu ziko nyuma ya kitabu kile, unaweza kunipigia, unaweza kuniuliza swali lolote, unaweza kuhitaji ushauri wa namna yoyote, na mimi nitakuwa tayari kwa ajili ya kukuhudumia. Haleluya. Leo ni siku ya mwisho kwa ibada, kwa upande wangu kuwa nanyi mahali hapa, lakini bado na siku chache pia katika likizo yangu kama nilivyowajulisha tangu Jumapili. Na wale ambao watahitaji kuwasiliana nami ama kwa ajili ya kupata ushauri wote kuhusiana na yale ambayo nimekuwa nikiyasema na mengine yanayohusiana na ibada, basi unaweza kuwasiliana nami moja kwa moja. Sasa ninapohitimisha siku ya leo, nataka niseme mambo machache ambayo yatakusaidia uendelee kubaki salama mikononi mwa Bwana, hata kama yale adui anayofanya mipango na vizuizi mbalimbali anaviinua ili vikuondoe kwenye ibada, vikuondolee moyo wa ibada. Lakini asubuhi nitasema haya machache na tutapata nafasi ya kuomba tena kwa ajili yetu binafsi, lakini kwa ajili ya watu wengine ambao wanapigwa vita, wanarudishwa nyuma, wanacheleweshwa kufika kwenye mafanikio yao, basi Mungu atawasaidia tena kwenda kuinuka tena. Na jana tulikuwa tunaangalia sababu ile ya kufanyiwa fitina, jinsi ambavyo inaweza ikakuzuia ama ikakuondoa kwenye ibada. Lakini wiki nzima tulikuwa tunaangalia sababu nyingine ambazo zilikuwa zinawaondoa watu kwenye ibada na kuwachelewesha na kuwapunguzia mwendo. Tuliweza kuangalia habari ya moyo wa kupandiwa na kuacha ama kukata tamaa, jinsi ambavyo kazi hiyo inafanywa na shetani ili watu waondoke kwenye ibada, ili watu wasiendelee kuabudu, ili watu wasiendelee kumtumikia Mungu. Lakini tuliangalia mazingira na njia unayopitia kama moja ya sababu inayoweza kukuondoa kwenye ibada na kukukatisha tamaa na kukuzuia usiendelee mbele. Lakini pia tuliweza kuona jinsi ambavyo adui anavyoweza kusababisha watu wakakufanyia mambo kwa hila, watu wakakuzunguka wakakufanyia hila, ukafika mahali ukakata tamaa, ukachoka, ukaona kama Mungu hakusikii, Mungu hakusaidii.
Lakini sababu nyingine ambayo tuliangalia hiyo jana basi ni ile ya kufanyiwa fitina na jinsi ambavyo inaleta madhara makubwa kwako na hata kwa kanisa kwa ujumla. Lakini kwenye kitabu changu cha Twende Kanisani, Ibada na Waabudu Halisi, nimeweka sababu nyingine, utaendelea kuzisoma pale utaziona. Kukosa uvumilivu na subira ni sababu nyingine ambayo inawafanya watu wakate tamaa, wapunguze mwendo wa kumwabudu Mungu na kumtumikia Mungu. Wanapokutana na changamoto mbalimbali wanashindwa kusubiri na kujua kwamba Mungu anaweza kuruhusu hiyo, kama alivyosema tangu Jumapili iliyopita. Anaweza kuruhusu changamoto, anaweza kuruhusu mapito, ili katika mapito hayo aonekane, ili katika mapito hayo watu wamuone Mungu. Kwa hiyo jifunze kusubiri. Kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 12, Biblia inasema kilichotarajiwa kikikawia, moyo huugua, moyo huugua. Kama watu hawana imani ya kutosha, hawana matumaini, wanapotarajia vitu, wanaposubiri vitu na kuona kama vinakawia, moyo wao unaugua, na moyo wao ukishaugua wanaanza kukata tamaa, wanaanza kurudi nyuma. Kama watu wakipigana vita ya muda mrefu, wanaona kama Mungu amewaacha, kama Mungu amewasahau, wanaanza kukata tamaa, hawaombi tena, hawaendi kwenye ibada tena, hawatumiki tena. Maana Biblia inasema kilichotarajiwa kikikawia moyo huugua. Kwa hiyo fundisha moyo wako kusubiri, uambie moyo wako subiri. Kuna wakati Bwana atanirejea tena, kuna wakati Bwana atanisaidia tena. Wale ambao wamejifunza kwa watu ambao wanajua kusubiri, wameona jinsi ambavyo wamepata mafanikio. Hata siku za karibuni tumekuwa, wale ambao mnafuatilia mambo ya serikali, mmeona kuna viongozi ambao walikuwa wamebaki, wameachwa kwa muda mrefu na wakawa wamenyamaza kimya, wakawa wamesubiri mpaka siku ya jana kama sio juzi, tuliona tena viongozi wale wakirudishwa tena kwenye system, wakirudishwa tena kuwa viongozi. Najua watu wengi walipotazama ile walifurahi na kujifunza kitu kwamba kumbe kuna kusubiri. Unapoona unatumika pengine mahali, unapoona unaondolewa mahali, kumbe Bwana anaweza kuwa anakupima tu. Unapaswa kutulia na kunyamaza kimya. Mimi wale watu kuna kitu ambacho nimejifunza kwao. Mimi sio mwanasiasa, lakini kuna kitu nilijifunza kwa wale watu, jinsi ambavyo walitulia wakanyamaza kimya kwa muda mrefu, hatukuwasikia. Lakini mara hii tena tumeona tena wakiinuliwa, tumeona tena wakipandishwa juu. Ndivyo inavyoenda kuwa kwako mwana wa Mungu. Kuna mambo umetendewa kwa muda mrefu, kuna mambo ambayo yamekuumiza kwa muda mrefu, umesubiri kwa muda mrefu, lakini saa inafika Mungu anakurudisha tena. Waliofikiri umefutwa, waliofikiri umepotezwa, waliofikiri kwamba Mungu amekuacha, ndivyo walivyowaambia hata wana wa Israeli. Wakawaambia, yuko wapi huyo Mungu mnayemwabudu? Yuko wapi huyo Mungu mnayemuomba? Lakini Mungu akasema kwamba sina kawaida kuwasahau watoto wangu tena, hata majina yao nimeyachora katika vitanga vya mikono yangu. Na akasema kama vile mama hawezi kumsahau mtoto aliyenyonya katika maziwa yake, akasema hata kama mama atamsahau mtoto aliyenyonya katika maziwa yake, akasema mimi sitakusahau kamwe, maana jina lako nimelichora katika vitanga vya mikono yangu. Na asubuhi hii nataka nikwambie mwana wa Mungu, jina lako limeandikwa katika mikono ya Mungu, limechorwa katika mikono ya Mungu. Kwa hiyo usikate tamaa, usifikiri kwamba Mungu amekusahau. Umemuomba kweli kwa muda mrefu sana, umetumika kwa muda mrefu sana, umetoa na sadaka katika madhabahu kwa muda mrefu sana, lakini nataka nikuambie asubuhi ya leo, Mungu anakukumbuka na Mungu atakukumbuka. Mungu atakumbuka watoto wako, Mungu atakumbuka ndoa yako, Mungu ataikumbuka huduma yako, na hutabaki tena kama jinsi ulivyokuwa katika jina la Yesu. Wangapi wanaamini pamoja na mimi mahali hapa kwamba ni saa ya kukumbukwa na Bwana, ni saa ambayo Bwana atawakumbuka watu waliomsubiri na watu waliomtegemea? Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Kwa hiyo jifunze kusubiri mwana wa Mungu, usiwe na haraka. Ukiwa na haraka utakata shortcut. Ukiwa na haraka utataka mafanikio ya chap chap. Leo tuna Wakristo ambao hawawezi kusubiri, ndio maana wanakata shortcut. Ndio maana wakipata changamoto kidogo tu wanaanza kutangatanga huku na kule na kwenda kwenye madhabahu nyingine ambazo wala si za Jehova. Wanatafuta miujiza yao, wanatafuta mafanikio. Miujiza wao utakuja, uponyaji utakuja, lakini hakuna sababu ya kutangatanga na kuacha madhabahu ya Mungu na kwenda kukimbilia kwenye madhabahu nyingine. Na unapoenda kukimbilia kwenye madhabahu nyingine, unaenda kujikabidhi kwenye miungu mingine, inaenda kukutesa zaidi, inaenda kukuchelewesha zaidi. Kwa hiyo msubiri Bwana hapa hapa mpaka kieleweke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tuliangalia Sababu nyingine ambayo nimeizungumza kwenye kitabu changu ambayo nao nimeizungumza kwa mapana ni sababu ya kulaumiwa na kujilaumu. Na Biblia inasema katika Zaburi ya 69 mstari wa 20 kwamba laumu imenivunja moyo. Laumu imenivunja moyo. Hawa ni maneno ambayo Daudi aliyasema kwamba lawama zina kawaida ya kuvunjwa moyo. Mtu ambaye analaumiwa kwa muda mrefu huwa anavunjika moyo. Hata wale ambao mpo kwenye ndoa na familia, ukawa na tabia ya kumlaumu mwenzi wako kila wakati, utamvunja moyo, atakata tamaa, atarudi nyuma. Kwa hiyo usimlaumu mwenzi wako. Hata vijana, nimeandika kitabu kingine kinaitwa Tumaini Jipya kwa Vijana, na nikaandika jinsi ambavyo vijana wengi wanapolaumiwa, badala ya kusaidiwa, badala ya kushauriwa, badala ya kuombewa, wanakuwa hovyo kabisa, wanakuwa hopeless kabisa. Kwa hiyo wale ambao mnaishi na vijana, kuwasaidia vijana sio kuwalaumu. Unapobaki kumlaumu na kumwambia maneno kila siku ya kumvunja, ya kumkatisha tamaa, unazidi kumpoteza. Usimlaumu. Changamoto nyingine ambazo wanakutana nazo, nyingine hawana uwezo wa kuzikabili, ni wako kwenye target. Kwa hiyo ni kuwasaidia, ni kuwaombea, lakini ukabaki kuwalaumu. Ona hao ambao umewalaumu kila wakati, kila siku, lawama zako hazijasaidia zaidi ya kuwapoteza. Kwa hiyo jifunze kuepuka kuwalaumu watu wengine. Lakini hata kama wewe unalaumiwa kila siku, na kama hutapeleka moyo wako kwa Yesu kama tunavyoenda kumalizia hapa, utaondoka kwa Mungu, utakata tamaa ya ibada. Utafika mahali utanungunika tu kwamba kwa nini mimi nalaumiwa kila siku? Kwa nini mimi sionekane natenda neno jema? Kwa nini mimi sipongezwi? Hata wale wanaofanya kazi kwenye maeneo mbalimbali, ukaona bosi wako anakulaumu tu. Kama wewe ni bosi ambaye una kawaida ya kuwalaumu wafanyakazi wako, huoni jambo jema ambalo wamelifanya. Na kuna watu wa namna hiyo, hawaonagi jema ambalo mtu amelifanya, wana kawaida ya kuona tu mapungufu, wanaona mapungufu tu. Hata mtu mwingine kwenye ndoa yake anaona mapungufu tu ya mwenzi wake, haoni jema hata moja ambalo mwenzake amelifanya. Nadhani nikwambie, hata kama mke wako ana mapungufu, lakini tafuta mema machache ambayo amekutendea hapo kwenye ndoa yako. Tambua hata kazi kubwa ya malezi ambayo amefanya hata kwa watoto wako. Tambua hata jinsi anavyowaandalia chakula, anavyowapikia, anavyowajali hapo nyumbani. Kwa hiyo changamoto yake moja isimfanye akawa ni mtu ukawa ni mtu wa kumlaumu tu, ukawa ni mtu wa kumuumiza tu kwa sababu ya kitu kimoja ambacho amekikosea. Kwa hiyo epuka moyo wa lawama, na hiyo nimeisema kwenye kitabu changu ili isije ikasababisha ukafa moyo, ili isababisha ukarudi nyuma. Lakini pia nimezungumza habari ya kiburi ambacho kinaweza kuinuka katikati ya watu kikasababisha dharau, mashindano, magomvi katika kanisa na kikawapunguzia watu mwendo wa kumwabudu Mungu. Lakini nimezungumza habari ya uchungu na kutosamehe, na hili ni fundisho lingine pana. Nikipata wakati nafasi wakati mwingine nitakuja kuzungumza, na hii nimekuwa nazungumza pia na watu wanaonisikiza kupitia radio kule Moshi, na kueleza jinsi ambavyo watu wengi wanakosa moyo wa kuachilia, moyo wa kusamehe. Unakuta mtu ni Mkristo kabisa, yupo kanisani, lakini hawezi kusamehe kabisa. Hawezi kusamehe kabisa. Kama wewe hujui kusamehe, utachelewa sana katika kupata mafanikio na baraka zako. Kama wewe hujui kusamehe, utajitengenezea magonjwa na shida ambazo zitakutesa sana huku duniani. Na mtu ambaye hajui kusamehe ni mtu ambaye hajui hata yeye kwamba si mkamilifu, na yeye ana mapungufu, na yeye anawakoseaga wengine ama anamkoseaga Mungu. Na ile sala tunasemaga utusamehe kama na sisi tunavyowasamehe wengine. Kwa hiyo jifunze jinsi ya kusamehe wengine kabla wewe hujataka kusamehewa na Mungu kwanza. Yuko mchungaji mmoja rafiki yangu alikuwa ananieleza kule ninakotoka jinsi ambavyo Mkristo mmoja alikuwa amelazwa hospitali, alafu akawa ameugua kwa muda mrefu. Mchungaji akamwambia, mchungaji wake alipozungumza naye akamwambia kwamba nina neno na ndugu yangu na nataka na sasa nimeugua sana, naona asiponi. Mchungaji akamwambia, hebu tengeneza na huyo ndugu yako kabla hujafikia hali yako haijaendelea kuwa mbaya sana, tengeneza na ndugu yako. Yule mtu akamwambia mchungaji, nataka uniitie huyo ndugu yangu nitengeneze naye, lakini kwa sharti moja tu. Mchungaji akamuuliza ni sharti gani hilo? Akamwambia, we muite tu, akishakuja ndio nitakupa hilo sharti. Mchungaji akasema ngoja tu nimuite huyo ndugu yake ili waje watengeneze wapatane. Mchungaji akafanya juhudi akamuita yule ndugu yake ili waje wapatane na ndugu yake ambaye amelazwa pale hospitalini. Yule ndugu yake alipokuja, yule mgonjwa ambaye amelazwa pale hospitalini akamwambia mchungaji na yule ndugu yake ambaye alikuja, akamwambia nataka nikusamehe, lakini msamaha wangu utakuwa na masharti, na sharti lenyewe ni kama ifuatavyo. Akamwambia, sikiliza, akamwambia nitakusamehe ikiwa nitakufa. Nikifa nitakusamehe, msamaha utasimama. Lakini nisipokufa bifu yetu itaendelea, itakuwa pale pale. Hebu fikiri, Huyu ni Mkristo kabisa, eti anataka kuombewa toba, yuko mwishoni kabisa, anasema nisipokufa bifu ya shida yetu tutaendelea pale pale, lakini kama nikifa msamaha wangu uendelee. Hata kama ni Mungu sijui unaamuaje hapo. Watu wana mioyo migumu, hataki kuwasamehe, hataki kuachilia. Sasa nitakuja kueleza wakati mwingine nini kiliendelea, lakini kuna watu wa namna hiyo ambao ni wagumu kusamehe, ni wagumu kuachilia. Sasa mambo mengine ambayo yatakusaidia nitakwenda kuyataja hapa sasa, mambo yatakayokusaidia tunapohitimisha kwa siku ya leo, mambo yatakayokusaidia zaidi ili usipunguziwe mwendo, ili usipunguziwe mwendo. Nataka hii nisome kwenye kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari 1 wa 26. Mithali 23 mstari wa 26. Nataka nikuachie ujumbe huu ninapokwenda kuhitimisha ujumbe wangu wa habari ya vizuizi vinavyosababisha kupunguziwa mwendo wa kumfuata na kumwabudu na kumtumikia Mungu wako. Mithali 23 mstari wa 26, ule mstari unasema hivi, Biblia inasema hivi: mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yakapendezwe na njia zangu. Hebu sema maneno hayo pamoja nami katika mstari wa 26. Mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yakapendezwe na njia zangu. Hayo ni maneno ambayo Sulemani alikuwa anamwambia mwanae wa kiume kwamba amkabidhi moyo wake ili macho yake yakapendezwe na njia zake. Sasa ni Mungu alikuwa anasema kupitia kinywa cha Sulemani, akisema na watu wake kwamba watu wakimkabidhi mioyo yao watapendezwa na njia. Watu wakimkabidhi mioyo yao wataweza kukabili changamoto ambazo zinatokea katika maisha yao. Kwa nini Sulemani alikuwa anamwambia mwanae ampe moyo wake? Ni kwa sababu alijua kama hatampa moyo wake, huo moyo atawapa wanadamu, huo moyo atawapa wanawake. Na unajua Sulemani ni mwanaume ambaye ana uzoefu wa kukaa na wanawake, anajua kitu ambacho wanawake walimfanya. Unajua alikuwa na wanawake 1300 wa kuoa na masuria 700. Akasema kama mtoto wangu atapita mahali ambako nimepita mimi hawezi kuwa salama. Akamwambia nipe moyo wako, usimpe mwanadamu moyo wako, maana wanadamu wana kawaida ya kujeruhi, wanadamu wana kawaida ya kuumiza, wanadamu wana kawaida ya kukwaza watu, lakini ukiweka moyo wako kwa Bwana utakuwa salama. Asubuhi ya leo ninapohitimisha ujumbe huu, nataka nikwambie mtoto wa Mungu, mpe Mungu moyo wako. Utakapompa Mungu moyo wako, vizuizi vitakavyoinuka kama jinsi ambavyo tulikuwa tunazungumza, habari ya kufanyiwa fitina, habari ya kufanyiwa kwa hila, habari ya kupandiwa moyo, habari ya mambo ya kichawi, utakuwa salama mikononi mwa Mungu. Lakini kama utaona hapa chini nitataja mambo mengine, kama utakuwa na kawaida ya kuwategemea watu, utakuwa na kawaida ya kuwatumainia watu, utakuwa mwepesi kuumizwa, utakuwa mwepesi kupata shida, utakuwa mwepesi kupata changamoto. Lakini ukiwa umesarenda kwa Yesu, kuna mtu mmoja alisema I surrender to God. Kuna wakaimba na ule wimbo wakasema najikabidhi mikononi mwako. Kama ukiwa katika mikono ya Bwana utakuwa salama. Na wengine wakaimba ule wimbo wakasema ni salama mikononi mwangu, kama nikiwa kwa Yesu, kama nikiwa nimejikabidhi kwa Yesu nitakuwa salama katika mikono yake. Kwa hiyo wakati shetani anatafuta watu ili awapunguzie mwendo, shetani anawatafuta watu ili awashambulie, lakini wewe ukiwa umejikabidhi kwa Bwana, ukiwa umekabidhi moyo wako kwa Bwana, au kwa maneno mengine ukiwa umemkaribisha Yesu moyoni mwako, shetani atakapokuja, atakapoinua watesi, atakapoinua maadui ili wakushambulie, ili wakupunguzie mwendo, wewe utakuwa salama. Hautakubali kupunguziwa mwendo, wewe hautarudi nyuma. Kuna watu wameshambuliwa, nilisema tena tangu Jumapili, kuna watu wamepigwa vita, kuna watu wameshambuliwa na shetani, na shetani anapoangalia haamini, haamini kama bado wako kanisani, haamini kama bado anatumika, haamini kama bado ameokoka, kwa sababu amewashambulia kwa muda mrefu. Nataka nikuombee na wewe mwana wa Mungu uendelee kusurvive, uendelee kuwa na moyo imara, uendelee kuwa na misuli ya imani, uendelee kuwa na matumaini. Usikate tamaa kama watu waliokata tamaa, usikose matumaini kama watu ambao wamekosa matumaini. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo naenda kuzungumza asubuhi ya leo, mpe Mungu moyo wako kama jinsi Biblia inavyosema, na ukiwa umempa Mungu moyo wako utakuwa salama. Ukiwa umeukabidhi moyo wa Mungu, ukiwa umeukabidhi moyo wako kwa Mungu, mishale ya adui inapokuja haitaweza kukushambulia wala haitaweza kuleta ule uharibifu ambao adui ameukusudia. Ukikabidhi moyo wako kwa Mungu utabaki bila moyo wako wa kawaida, au Yesu ataingia ndani yako, Atakaa kwenye nafasi ya kiti kilichoko ndani ya moyo wako, na adui anapokuja ili kukushambulia, ili kukupunguzia mwendo, ili kukuondoa kwa Bwana, hatapata nafasi, maana Yesu atakuwa ndani ya moyo wako. Na ndio maana nasema tena asubuhi ya leo, na mtu ambaye ananisikiliza, kama kuna hujampa Mungu moyo wako, kama hujamkaribisha Yesu ndani ya moyo wako, yale yote ambayo tunayasema hapa hayataweza kukusaidia. Hakikisha umejiunganisha na Yesu, hakikisha umejiconnect na Yesu, na adui anapoinuka na mashambulizi yake kama tulivyosema, hataweza kufanya kile ambacho amekusudia. Lakini jambo la pili, weka na shika neno la Mungu, shika ahadi za Mungu. Zaburi ya 119 mstari wa 11, Biblia inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako lisije likakutenda dhambi. Shika neno hilo, kwamba ndani ya moyo wako unahitaji kuliweka neno la Mungu. Ukiliweka neno la Mungu moyoni mwako, maneno mengine yote yanayokuja, maneno ya kukuhukumu, maneno ya kukusema vibaya, maneno ya kushambulia, yatakapokuja hayatapata nafasi. Unajua kinachosababisha maneno ya maadui zako yanapata nafasi moyoni na kuumiza ni kwa sababu huna neno la Mungu ambalo umeweka moyoni. Ukiwa umeliweka neno la Mungu moyoni, maneno mengine yote mabaya ya kukuondoa, ya kukupunguzia mwendo, hayatapata nafasi katika moyo wako. Kwa hiyo jambo la pili la kuzingatia, weka na shika neno la Mungu na ahadi za Mungu kila wakati, zikiri ahadi za Mungu. Lakini jambo la tatu, epuka kuwatumainia wanadamu, maana wanadamu watabadilika, kama nilivyosema tena, habari ya mazingira na habari ya njia unayopitia. Mazingira yanaweza kubadilika, lakini nikwambia Yesu pekee ndiye ambaye hawezi kubadilika. Weka matumaini yako kwake. Na kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 7 hadi ule wa 10, maneno ya Mungu pale yanasema kwamba amebarikiwa mtu yule ambaye anamtegemea Bwana. Ngoja nisome ule mstari pale, Yeremia 17 ule mstari wa 7 na ule wa 10, yako maneno ambayo yatakusaidia sana pale, na kila wakati soma hayo maneno. Biblia inasema amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujao, bali jani lake litakuwa bichi, wala hatahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hataacha kuzaa matunda. Wakati wengine wanahangaika, wakati wengine wanakutana na ukame, wakati wengine wanakutana na vita, lakini wewe unayemtumaini Bwana, wewe unayemtegemea Bwana, hautanyauka. Biblia inasema ni kama vile mti uliopandwa kando ya maji, hautanyauka, hautaona hari, hautaona ukame. Na haya ndio maombi nao kuombea asubuhi ya leo. Mungu akusaidie uendelee kuchanua hata kama uko jangwani, uendelee kuchanua hata kama unapigwa vita, uendelee kuchanua na watu wakuone ukichanua siku zote, pamoja na vita, pamoja na vizuizi na vipunguza mwendo ambavyo wanaviinua kwa ajili yako. Lakini jambo la nne, jifunze kusamehe. Nimeisema tena, jifunze kusamehe na kuachilia. Usiwe kama yule mgonjwa ambaye alimwambia mchungaji kwamba anasamehe kwa masharti, anasamehe kwamba kama atapona, lakini kama atakufa, lakini kama atapona basi msamaha wake hautaendelea. Sasa jambo la tano, usiogope maadui. Hao wako kwa ajili ya kukusaidia kukuongezea mwendo, wako kwa ajili ya kukupeleka kwenye mafanikio. Hili nilisema tangu tulipokuwa tunaanza kwamba maadui wapo wanakusaidia kusogea kwenye mafanikio yako. Ukisahau watu wengine ambao maadui waliwasaidia sana kusogea mpaka kufika kwenye level ya juu, tamkumbuka Yusufu, ndugu zake waliompiga vita, ndugu zake waliomtupa kwenye shimo, hata wakamuuza utumwani, lakini kumbe walikuwa wanampeleka akawa waziri mkuu katika nchi ya Misri. Kwa hiyo hao maadui wasikupe shida, hao maadui wanakusogeza tu, hao maadui wanakutupa kama vile unarusha chura kwenye maji. Unapomrusha chura kwenye maji, unamsaidia kuongeza mwendo, unamsaidia kwenda kwenye mahali salama. Kwa hiyo hiyo vita ya maadui inakusaidia, inakuimarisha, inakupeleka kwenye viwango vya juu. Kwa hiyo kuanzia sasa anza kutazama vita ya maadui kama sababu ya kukupeleka kwenye mafanikio yako. Ukiwasahau wengine pia utamkumbuka Daudi. Daudi alikataliwa nyumbani, Daudi alidharauliwa nyumbani, lakini Mungu alimkubali, Mungu alimuinua, Mungu alimtambulisha katika taifa na katika dunia. Lakini wengine ni wakina Danieli. Danieli naye alidharauliwa, Danieli naye alipigwa vita vya kiimani, lakini Mungu alimsaidia, Mungu wake akatambulika. Na imefika saa ambayo Mungu wako anatakiwa kutambulika, maadui zako wamtambue na kumuona huyo Mungu wako. Lakini jambo la mwisho, epuka lawama. Nimesema tena na utaisoma kwa mapana kwenye kitabu changu. Epuka lawama, epuka kujilaumu mwenyewe, epuka pia kuwalaumu watu wengine.
Wakristo wengi kama nilivyosema wamejaa lawama, hata wengine wakienda kwenye maombi wanabaki tu kunungunika, wanabaki hata kumlaumu Mungu, wanalaumu kanisa, wanalaumu viongozi, wanalaumu wachungaji, wanalaumu serikali, kila kitu cha kulaumu tu. Ukiwa ni mtu wa namna hiyo utakufa moyo mapema sana, utakata tamaa mapema sana. Usiwe ni mtu wa kulaumu wengine, na muombe Mungu akusaidie moyo wako usibebe lawama kwa muda mrefu, maana utajikuta kwamba unakwama na unashindwa kuendelea mbele. Lawama zinavunja moyo. Tambua mazuri yale ambayo umepokea kutoka kwa Mungu, tambua baraka ambazo umepokea kwa Mungu, tambua ulinzi ambao umepokea kwa Mungu, na acha kulalamika, na acha kunungunika. Mungu akubariki sana wewe ambaye umetega sikio na kusikiliza haya machache ambayo tumesema katika wiki nzima. Kama nilivyosema, yako mambo mengi ambayo siwezi kuyasema kwa sababu ya muda, lakini utapata nafasi ya kuendelea kujifunza na kuyasoma kupitia kitabu chetu cha Ibada na Uabuduo Halisi, na yatakusaidia na yataendelea kukuimarisha sana katika moyo wako wa ibada, lakini katika utumishi wako mbele za Bwana. Sasa tunapohitimisha, nataka tukasimame mbele za Mungu, tukamuombe Mungu tena asubuhi ya leo. Ikiwa kuna jinsi ambavyo umeona ulikuwa umepunguza mwendo kwa sababu ya yale mambo ambayo nilikuwa nimeyasema hapa, ulikuwa umekata tamaa, ulikuwa umerudi nyuma, ulikuwa pengine ulikuwa bado hujarudi nyuma au kukata tamaa, lakini ulikuwa umedhamiria kuachana kabisa na mambo ya ibada au kuachana na utumishi. Nilikutana na watumishi fulani na wazee na viongozi wengine ambao wako kanisani, wakasema, mchungaji, kama kanisa ndio hili, kama utumishi ndio huu, bora nisitumike tena, bora nisiwe mzee tena kwenye usharika, bora nisiwe kiongozi tena. Hayo maneno ananiambia mimi mchungaji wake, kana kwamba mimi ndio nimemuita, ndio nimempa huduma hiyo. Wachungaji sio sisi tunawaita. Kama umeitwa kanisani, unatumika kwenye nafasi fulani, unapigwa vita, unashambuliwa hata na watu wengine ambao wapo kanisani, usije ukamlaumu mchungaji. Mchungaji sio amekuita, yuko aliyekuita, yuko hapo juu. Mweleze huyo aliyekuita, aliyekupa kazi hiyo, aliyekupa huduma hiyo. Usije ukawazilia wenzako, usije ukawagomea watumishi wa Mungu kwamba situmiki tena, nimepigwa vita, nimekutana na changamoto. Mweleze aliyekuita. Kwa hiyo asubuhi ya leo nataka tuende tukamweleze tena Mungu kwa habari ya njia tunazopitia, kwa habari ya mapito ambayo tumekutana nayo. Mungu akainuka akakusaidie. Lakini nataka uombe toba, uombe na rehema kwa Mungu kama ulifika mahali ukakata tamaa. Mungu hapendi watu wanaokata tamaa. Mungu hapendi watu wanaonungunika. Maana inawezekana umekuwa mtu wa kunungunika, hata kwenye maombi yako unabaki tu kunungunika. Watu wanaingia kwenye ibada badala ya kumwadhimisha Bwana, badala ya kumsifu Bwana, badala ya kumshukuru Mungu kwa mema mengi mno ambayo amewatendea, wanabaki tu kunungunika, wamejaa lawama moyoni. Hata Yesu anapokuja, anapotaka kuwasaidia, wanabaki tu kumnungunikia. Unamkumbuka yule mgonjwa pale kisimani? Yesu alitaka kumsaidia, Yesu alitaka kumponya, lakini akabaki tu kueleza manunguniko yake, akabaki tu kulaumu kwamba watu hawanipeleki kwenye birika, watu wananitangulia. Yesu anamwambia, unataka nikufanyie nini? Sema unachotaka nikufanyie. Unapokuja kwenye ibada, Mungu anakuuliza unataka nikufanyie nini? Unabaki tu kulalamika, unabaki tu kunungunika, unapoteza muda. Acha kulalamika, acha kunungunika. Mweleze Yesu vita unayokutana nayo. Mweleze Yesu kile ambacho unataka kufanyie. Mweleze Yesu kwamba unataka ushindi, unataka kuvuka, na utavuka na ushindi utaupata katika jina la Yesu. Hebu simama kwa miguu yako sasa, twende mbele za Bwana. Tukamwambie Bwana atusamehe, aturehemu, lakini atupe nguvu ya kuendelea mbele tena. Tusiwe watu wa kulalamika, tusiwe watu wa kukata tamaa, lakini tuwe watu wenye imani, tuwe watu ambao wanasonga mbele bila kuangalia vikwazo na vipingamizi ambavyo viko mbele yao. Twende mbele za Mungu tu, anza na toba, anza na toba, mwambie Mungu nisamehe, mwambie Mungu nirehemu, nilichoka, nilikata tamaa. Mwambie Mungu nisaidie kuendelea mbele tena. Nimetambua kumbe bado uko pamoja na mimi, kumbe bado unaweza nguvu zako ziko juu yangu, kumbe ulisababisha, uliruhusu nipite kwenye hiyo njia ili uniimarishe, ili uniinue zaidi, ili utambulike. Mungu Baba, katika jina la Yesu, Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunarudi mbele zako tena asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya leo yote ambayo tumesema na watoto wako katika wiki hii na katika siku ya leo, kwamba wasikate tamaa, wasirudi nyuma, wasiache ibada, wasiache kutumika. Na asubuhi ya leo tumesema na watoto wako jinsi ambavyo wanaweza kuwa salama, jinsi ambavyo wanaweza kushinda vipingamizi na vizuizi vyote, jinsi ambavyo wanaweza kukabidhi moyo wao kwako wakawa salama. Lakini tunakuomba uwarehemu na uwasamehe pale ambako walikata tamaa. Inawezekana wengine hata ni waimbaji, inawezekana wengine ni watumishi katika kanisa, inawezekana wengine ni viongozi mbalimbali, lakini kwa sababu ya ile vita ambayo walikutana nayo wamekufa moyo. Wengine walikuwa wanataka kuja kwa mchungaji, wengine walikuwa wanataka kuandika barua za kujiuzulu.
Wengine walikuwa wanataka kujitoa kwenye nafasi hiyo kwa sababu ya ile vita ambayo walipigana, lakini wakasahau kwamba ni wewe Mungu ulikuwa umewaita. Kwa hiyo walipaswa warudi kwako, wakueleze ile vita ambayo wanapigana, wakueleze zile changamoto ambazo walikutana nazo. Lakini tunakuomba wasamehe, maana hutaki watu wanaokata tamaa, hutaki watu wanaorudi nyuma. Hata wana wa Israeli walipoanza kukata tamaa, walipoanza kulalamika, walianza kutengeneza miungu mingine, walianza kutengeneza sanamu wakaiabudu. Kwa hiyo msaidie huyu mtoto wako. Inawezekana ameanza kuabudu na sanamu kwa sababu ya hali ambayo amekutana nayo, lakini mrudishe tena kwako, msaidie tena kuwa na moyo wa ibada, mpe nguvu ya kutosha kuendelea mbele, asikate tamaa, akumbuke uwezo na nguvu zako. Kama ulivyomsaidia katika kipindi kilichopita, akumbuke utamsaidia tena hata sasa. Kama mtumishi wako Elia ulivyomwambia kwamba inuka uendelee, maana safari hii inakuhusu. Alikuwa anamuogopa mchawi, alikuwa anamuogopa Yezebeli, lakini akasahau kwamba Mungu yuko pamoja na yeye na ulimsaidia kuwashinda manabii wa Baali. Na ndivyo ninavyokuomba hata leo, watu wa mahali hapa wasichoke, watumishi wa mahali hapa wasichoke, wazee wa mahali hapa wasichoke, viongozi katika kamati mbalimbali wasichoke, waimbaji wasichoke, maana vita yao ni kubwa sana. Adui anawapiga vita usiku na mchana. Lakini nawaombea asubuhi ya leo, msaidie hata huyo ambaye anatutizama, anatufuatilia hapo mahali alipo. Unajua changamoto ambazo umekutana nazo, unajua jinsi ambavyo umepunguza mwendo. Inawezekana hata kanisani haendagi tena, inawezekana hata kuomba haombi tena, inawezekana haamini tena hata watumishi wa Mungu, haamini tena hata maombi. Lakini nakuomba ukamrudishie moyo wa maombi, ukamrudishie tena imani, akarudi tena kwako, akafanye ibada, akaombe na watu wanaoomba, na ushindi uko mbele yake. Asante Mungu, maana kila ambaye amesikia ujumbe huu anaenda kuinuka, anaenda kusonga mbele, anaenda kupata nguvu ya kwenda viwango vingine tena. Baba, pokea maombi yetu, pokea na mahitaji yako haya e Bwana. Na ikiwa kuna mtu ambaye amekuja katika ibada hii katika wiki hii e Bwana, na ana madhaifu mbalimbali, Yesu nakuomba ukutane naye. Mwingine amepigwa hata na magonjwa kwa sababu ya utumishi wake, kwa sababu ya huduma yake, amepunguziwa mwendo ili asiendelee kuabudu, ili asiendelee kwenda kanisani. Mwingine amepigwa katika uchumi ili akose sadaka, ili ashindwe kutumika sawa sawa. Lakini asante Mungu kwa ajili ya uchumi wa watoto wako. Asante Mungu kwa ajili ya biashara za watoto wako, maana unakwenda kuzibariki tena. Watu wanakwenda kupata fedha, watu wanakwenda kupata faida, na hawatakosa sadaka tena ya kukuletea katika kila ibada. Wabariki e Bwana kila wakati wanapokuja na kukutolea sadaka zao, baraka zako ziwe juu yao na nguvu zako ziwe juu yao, na uwape kuwashinda na maadui zao wote wanaowazunguka. Baba, usikie maombi yetu na ukatende kwa uwezo na nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba na kushukuru, amen. Shangilie Yesu kwa makofi mengi. Kama kuna kitu ambacho umekipokea tena katika siku ya leo ya kuhitimisha katika wiki hii, Mungu akubariki kuingia kwako na kutoka kwako katika jina la Yesu. Pokea na baraka za Bwana sasa, wakati unapomwita kiongozi kuja kuhitimisha na kutukaribisha kuweza kutoa sadaka na kuhitimisha ibada hii. Mungu akubariki na kukulinda, na Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Na nakutakia baraka hizi katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Mungu awabariki sana, muwe na siku njema na Mungu atupe kuonana tena. Karibu kiongozi kwa ajili ya kuhitimisha sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumshangilie tena Mungu kwa ajili ya mtumishi. Mshangilie Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye amemtumia kwa jinsi alivyokusudia kwa wiki. Mshangilie sana Mungu. Amen, amen. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Namrushia sifa, heshima na utukufu katika kiti chake cha enzi kwa sababu anatuwazia mema kila itwapo leo. Namshukuru Mungu kwa kutupa ratiba hii ya wiki hii kwa kumtumia mtumishi wake Mchungaji Tumaini kutoka kule Dayosisi ya Kaskazini, usharika wa Nanguo. Namshukuru pia mchungaji kiongozi na mchungaji mwenza kwa kuachilia nafasi hii kwa kutupa mtumishi huyu kwa ajili ya wiki hii. Nikushukuru wewe ambaye umekuwa pamoja nasi, praise team, Tehama na kila aliyekuwepo katika ibada hii hapa kanisani na waliokuwa nasi kwa njia ya teknolojia ya habari. Niwashukuru kwa sababu sio jambo la kawaida. Leo nilikuwa natafakari wakati nakuja, nilipigwa na kaubaridi fulani asubuhi kwenye saa 11, nikatafakari, nikamtafakari Mungu. Nikasema bado Mungu ni Mungu, anatuwazia mambo mazuri sana. Kuna watu Ambao changamoto yetu ya baridi inaweza ikazuia wasije katika ibada. Sasa tumefundisha kwa ajili ya vizuizi ambavyo vinatufanya tusimwabudu Mungu tena katika roho na kweli. Unaweza ukaja ibadani ukawa umwabudu Mungu pia. Unaweza ukakaa huko nyumbani ndio kabisa utakuwa umeshindwa kufika hatua ya kwanza kumwabudu Mungu. Tuzidi kumsihi Mungu ili tuweze kumwabudu katika roho na kweli. Vizuizi vipo, lakini tumeshapewa dhana. Kabidhi maisha yako kwa Yesu. Yusufu ni kielezo tosha. Unajua tunaacha Agano la Kale, tunaacha kulinganisha na maisha yetu ya sasa. Yusufu na wenzetu wa Agano la Kale walikutana na vile vizuizi physically, wanakutana navyo moja kwa moja. Sisi Agano Jipya, ile neema inatufanya tushindwe kujua ukuu wa Mungu, lakini walivyopita kina Yusufu ndivyo tunavyopita sisi. Yusufu alikutana na vile vizuizi, lakini alivishinda kwa sababu alimpa Mungu maisha yake. Na hata leo sisi tunakutana na vikwazo katika kumwabudu Mungu, katika kumtafuta Mungu. Tumeambiwa kwamba tukabidhi maisha yetu kwa Yesu, ndio njia pekee, ndio njia pekee ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Basi nirudie tena kuwashukuru wote. Nitoe tangazo moja tu kwamba jioni tuna kipindi cha tuna ibada ya maombi na maombezi. Tunawakaribisha wote. Tunawakaribisha wote, na pia tuwaombee wachungaji wetu ambao wanaendelea na mkutano kule Mtwara. Mungu azidi kuwatunza na ikimpendeza awarudishe salama watakapokuwa wamemaliza. Tuwe nao katika ibada za Jumapili. Tuzidi kuombea huduma zote zinazoendelea hapa kanisani, ikiwa ni pamoja na kazi za ujenzi pamoja na huduma zote za ibada mbalimbali. Basi nikushukuru mchungaji tena, Mchungaji Tumaini Minja, kwa kuwa pamoja nasi. Tumepokea kwa moyo wa shukrani. Hivi ndivyo ambavyo Mungu alikusudia wiki hii tupate tule tunywe kupitia wewe. Asante sana na Mungu azidi kukubariki. Basi ameshaachilia baraka, naomba tusimame kwa ajili ya matoleo. Shikilia sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tunasema asante kwa sababu umetulinda kwa wiki nzima. Umetupa neema kuingia katika ibada hii ya masifu ya asubuhi tokea Jumatatu mpaka leo Ijumaa. Sio kazi rahisi sana, ni kwa neema yako tu. Sio kwamba sisi ni wema sana, lakini kwa neema yako tu. Tazama watoto wako tunapohitimisha, tumekuja na sadaka. Naomba kila mtu mmoja sawasawa na jinsi alivyokusudia na jinsi alivyonuia katika maombi yake, kupata kupokea sadaka yake na kupata kujibu maombi yake. Tubariki tunapoondoka mahali hapa, uso wako uwe pamoja nasi, usituache. Kwa namna moja au nyingine, kila mmoja ambaye ametoa na sadaka, iwe ya muda, iwe sadaka ya mali, ya fedha, ukapate kumbariki. Tunapoondoka mahali hapa, ukapate kuwa pamoja nasi. Tukutanishe tena katika vipindi vingine vya katikati ya wiki na hata vipindi vya ibada masifu asubuhi kwa ajili ya wiki inayoanza. Ni katika Utatu Mtakatifu naomba na kushukuru. Amen. Tuseme neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Na heshima ni zako, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa. Utukufu upewe Bwana, na heshima ni zako, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa. Utukufu
Upewe Bwana na heshima ni zako, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa.
na heshima Utukufu
Utukufu upewe Bwana na heshima ni zako, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa.
na heshima Utukufu
Utukufu upewe Bwana na heshima ni zako, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa.
na heshima wastahili, Utukufu
Utukufu upewe Bwana na heshima ni zako, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa.
na heshima wastahili, Utukufu
Utukufu upewe Bwana
na Wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa. Hizo sifa,
Sifa ni zako,
hizo sifa
sifa ni zako, sifa ni zako umezungukwa na sifa.
Bwana, Hizo sifa,
Sifa ni zako,
hizo sifa,
sifa ni zako,
hizo sifa, sifa ni zako Bwana,
umezungukwa na sifa.
Heshima ni zako, heshima ni zako, heshima ni zako Bwana, umezungukwa na sifa. Hiyo heshima,
Heshima ni zako,
hiyo heshima.